Kwa kuzamia ulingo wa siasa, ambapo kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amewahimiza wakazi wa Mbeere Kaskazini katika kaunti ya Embu kumuunga mkono Newton Kariuki kuwa mbunge wao kwenye uchaguzi mdogo ujao. Rigathi waliwaongoza viongozi wengine wa upinzani kumpigia debe mgombea huyo wa chama cha Democratic, akiwahimiza wapiga kura kukipuuza chama tawala cha UDA. Kadhalika, viongozi wa UDA wakiongozwa na waziri wa utumishi wa umma walikita kambi kwenye miji mbalimbali katika eneo la Mbeere Kaskazini kumpigia debe mgombea wao Leo Wamuthende. Wakati huo huo, viongozi wa chama cha UDA wanaomuunga mkono naibu rais Profesa Kithure Kindiki wamewaonya wenzao wa chama cha ODM kwamba wadhifa wa naibu rais utakuwa sehemu ya mashauriano baina ya pande mbili za serikali jumuishi. Tizama.
Nani atashinda? The contest is simple. Kwa sababu huyu kijana ameletwa, na hiyo kijana hana makosa, ni mtoto wetu. Tutamsaidia huko mbele tukiunda serikali. That boy, there is no problem. Anatumika tu, hata hana kura ya hapa mbele. Utapigia kura mtu namna gani hawezi jipigia?
Firstborn wa kwanza wa United Opposition anazaliwa mlima huu hapa Mbeere North.
Tumeamua kauli moja, tutakaa ndani ya serikali ili tuendelee kuipata matunda ya serikali. Watuzuliwa mle, watuzuliwa mle, wapi kura ya Mlende, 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 kura ya Mlende.
Niliona watu wengine wakiongea wakisema, oh, ati in case tukienda negotiation na broad base, sisi tuko broad base, lakini kuna viti mbili hatuwezi ongelea kwa coalition, President William Ruto na Professor Kithure Kindiki. I want to tell them waombe zile viti vingine mpaka ya mzee ya mitaa.
Tusiumize hiyo bidii ambayo rais ameweka kuleta taifa pamoja. Na mambo ya uko mbele, ule mtu ule anajua peke yake ni Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anajua.